Kufuatia sakata ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram huko, hii ni baada ya picha pamoja na videos kuvuja ambazo zinasemekana kwamba ni za star muziki nchini Tanzania Harmonize kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. So kila mtu amekuwa na mawazo yake, ni nini ambacho kinapaswa kufanyika au kina nani wanapaswa kuwajibika ili kutuliza jambo hili ambalo kwa sasa limekuwa liko viral sana kiasi cha kwamba mpaka mamlaka mbalimbali zimeanza kuingilia kati hili swala. So kwa upande wa mtangazaji kutoka Clouds FM Soudy Brown, yeye amemtupia lawama zote Diamond Platnumz na kumtaka aibuke kuzungumzia hiki ambacho kimetokea kwa sasa, kwa sababu haya yote yanayotokea, hii vita iliyopo sasa hivi kati ya Rayvanny na Harmonize, hawa wote ni watoto wake, ni watu ambao wamepita kwenye mikono yake na ni watu ambao Watanzania walimwamini yeye na yeye akatuletea wao. So anapaswa kufanya jambo au kuongea jambo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza kila ambacho kinahusiana na burudani. Kitu ambacho unapaswa kufanya wewe ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikujuze tu kwamba unaweza kutucheka kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook like page yetu pale tunapatikana kama Rick Media, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, au sio? Napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Lakini pia bila kusahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. As I told you kuhusiana na sakata hili la Harmonize pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Kajala kuvuja mpaka kufika stage kumuhusisha Paula ambaye ni mtoto wa star huyo, lakini pia Rayvanny akiwa naye akijitokeza kwenye sakata hili ameweza kutoa wimbo wake pia akimdisi Harmonize. Tumeona Ibra naye kaachia wimbo akimdisi Rayvanny, Harmonize naye kaachia ngoma akizungumzia mahusiano yake na Kajala. So mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Soudy Brown yeye ametoka na kuandika ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akimsihi Diamond Platnumz Chibu aweze kujitokeza na kuzungumza jambo kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu hawa wote ni watoto wake na wametoka mikononi mwake. Hivi inapaswa yeye ajitokeze na kuweza kuzungumzia jambo fulani ambalo linatokea ili mwisho wa siku watu waweze kuelewa kidogo, au sio? Kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Soudy Brown ameandika, Chibu, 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 nimekuita mara tatu. Mimi ningekuwa wewe ningeomba radhi wa Tanzania kutokana na mkanda wa kwichikwichi unaosambaa, kwa sababu wanaofanyiana hayo ni watoto wako. Watizi ndio waliofanya mpaka leo hii Chibu amekuwa Chibu, moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaofanya biashara ya muziki kwenye kiwanda hiki cha burudani. Akipiga shows na jaza Watanzania hao leo Chibu ana record label iliyosajili wasanii akawatambulisha kwa jamii, na jamii kwa kuwa inamwamini ikawakubali wasanii hao kwa dhamana yake, kwa dhamana ya kwake. Wasanii hao nao wanafanya biashara ya muziki mpaka wengine wameanzisha matawi yao, na Tembo ameenda mbali, ameanzisha ngome yake. Watanzania wanampenda Chibu wakampaisha mpaka amepata neema ya kuaminika na mfanyabiashara mkubwa Joseph Kusaga. Wamepatna kufanya biashara ya mtaji mkubwa media kwa zaidi ya miaka 10. Watanzania wanamsapoti Chibu mpaka leo hii ana watoto wenye uraia wa mataifa. Leo nashangaa Chibu amewakaushia Watanzania, anajifanya haoni chui na wenzake wanadhalilisha mtoto wake mwingine, au Chibu kazeeka kiasi kwamba hana hizo taarifa? Kama amesikia na kuamua kupeta au kukaushia hapo najiuliza, ina maana Chibu ana roho mbaya kiasi hiki? Siamini. Video zinazosambazwa ni kinyume cha sheria na vitabu na Mungu. Tufanye labda wewe sio muumini wa dini. Je, vipi kuhusu Watanzania ambao daima wamekuwa na yeye mpaka akapata neema zote alizonazo? Vipi hizi ni kinyume na mila na desturi? Video hizi ni kinyume na mila na desturi za Watanzania. Ningekuwa Chibu ningemuita Chui na kumpa onyo zito, kwa sababu Chui alijinasibu kuwa ana vitu vingi vya sirini vya tembo na atavionyesha kwa umma. Chui anatoa jeuri wapi? Chibu, sasa wewe ni babu, una wajukuu kwenye game. Wasanii uliowapambania ni watoto wako na wasanii wao ni wajukuu zako. Anaendelea kuandika kwamba ili kuokoa trust uliopewa na WTZ, Chibu aoneshe msimamo wake positive, au sio? Anaendelea kuandika, awaite azungumze nao, au sivyo amuite Chui na kumkataza asiendelee. Lakini kama Chibu atasema shauri zao, nakumbuka Bosi Ruge aliwahi kuniambia Usitegemee busara kutoka kwa watu wanaogombana. Usiwahukumu na usichukie upande, ila ingilia kati ili wasisababishe madhara zaidi. Watanzania macho kwa Chibu, asipotoa tamko hapo watakadhibika na huwezi jua wanaweza kufanya maamuzi magumu dhidi ya Chibu. Naogopa. Simeelewa? Huo ni mwandiko wa Soudy Brown bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kwa sababu yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz anapaswa kujitokeza na kuzungumzia hili ambalo linatokea. Of course, Diamond ni baba wa hawa wote ambao wanafanya haya, wapo kwenye beef kali hili. Wote hawa wapo chini ya Diamond Platnumz, wamepita chini ya Diamond Platnumz na mafanikio yao yanachangiwa na asilimia kubwa sana na mchango wa Diamond Platnumz kwenye muziki wao. So kwa upande wa Soudy Brown anasema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kujitokeza na kuzungumzia hili ambalo linaendelea kwa sasa. At least watu wanaweza wakaelewa kwamba hata yeye mwenyewe hasapoti kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuliko kukaa kimya. Anapokaa kimya anakuwa anakosea Watanzania kwa sababu hawa ni watoto wake. Lakini pia anaweza kufanya kwa kumuita tu Rayvanny na kuzungumza naye kwamba bana, unachokifanya sio sahihi. Ikiwa kama kukaa na Harmonize ni changamoto, basi anaweza akamuita hata Rayvanny wakachill pamoja, akamwambia, akamkanya na kumuonya kwamba unachokifanya sio sahihi, achana nalo. Washindane kwenye muziki tu, waache kushindana kwenye masuala ya videos kama hivi na nini, mambo ya kuchafuana na kuwa sio jambo jema. So huo ndio ujumbe wa Soudy Brown kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, hili swala limekuwa viral sana kwa sababu lilianza kimasiara tu, lakini sasa hivi limefika pabaya kiasi cha kwamba Harmonize ameamua kwenda kufuata hatua za kisheria zaidi. Na jana kuna barua ambayo mwanasheria wake mkuu aliitoa, wakili wake mkuu aliitoa, na barua hiyo iliweza kuainisha baadhi tu ya akaunti za mitandao ya kijamii ya Instagram, baadhi ya watu tu ambao wamehusika kusambaza video hizo ambazo Harmonize amezikana kwamba sio yeye na huyo mtu ambao anamuona sio yeye, ila ile video ambayo inaonekana kwamba anaambia mtu washa taa ni video yake ambayo alikuwa anampigia mpenzi wake, jambo ambalo ni kawaida tu kwa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano kumpigia mpenzi wake kwenye simu. So anasema kwamba imeunganishwa na hicho ambacho kimetokea kwa sasa, na mwisho siku wameweza kufanikiwa dhamira yao kwa kitu ambacho wamekifanya. So Harmonize amekana, lakini pia kuna barua ambayo imetoka wanasheria, so kuna mengi mengi yanakuja. Lakini pia Rayvanny jana amefanya interview kupitia Wasafi FM na amefunguka mengi kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize na kusema kwamba ni kama kumekuwa kuna chuki fulani ipo katikati yao, inapita inawala kimya kimya wawili hao. So amesema kwamba mpaka Harmonize ilifika stage akaanza kumrekodi akiwa anazungumza mambo ya ofisi na nini na nini. So amezungumza mengi sana Rayvanny kupitia interview ambayo amefanya na Wasafi FM siku ya jana. Inaonyesha wazi kabisa kwamba wawili hawa tofauti zao zipo kwa muda mrefu, hazijaanza leo, na walikuwa wanatafutiana tu timing namna gani ambavyo wataanza kuzibua au nani ambaye ataanza kuyazibua, kuonesha huo tofauti ambao uko katikati yao. Wapo ambao wanatafsiri kwamba hiki kinachotokea sasa ni kwa sababu Rayvanny ana lebo yake, so naye anatafuta kupush lebo yake, so wanatumiana kama vile kiki, wanasema hivyo, au sio? Hayo ni maneno tu ya watu ambayo wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, sijui una maoni gani? You can drop hapa chini. Instagram inapatikana kama Rick Media TZ, Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.